Mbona heka heka za mtu mweusi? Ulikuwa umeenda wapi sasa?
Dada acha tu shoga yangu. Kilichonikuta kilichotaka kunikuta hapa saizi we acha. Simebishana na dada wawili hapa. Twende nyumbani nikakusimulie.
Wewe wale unajuana nao?
Yaani leo nilikuwa nataka nifyetuke miguu leo. Twende nyumbani nitakusimulia.
Wewe bana Nzidole wewe. Ile siku unakuja kuomba geto, unakuja kuomba hifadhi, nikufiche, nilikwambia hapa kwangu utaishi kwa ilani, ufate ilani. Maana ndugu yangu leo nimeshindwa kabisa kulala. Unajamba wewe, kukoloma wewe, na unanikolomea kwenye masikio. Hivi afi hii tatizo la kukoloma ili Nzidole ili, ile siku ile umeomba geto. Nadhani ulikuwa unakoloma sana, maana nilikuta mate kwenye shuka langu na nilikukataza hicho kitu.
Sasa Dula, mimi sitaki kuamini kwamba ulichoniitia hapa eti ni kwa sababu mimi nakoroma na kukera au najamba na kukera. Dula, hayo manyanyaso. Kwa sababu we kama umeamua kumsaidia mtu Dula, huwezi ukaona udhaifu huo. Afu hivyo ni vitu vidogo tu Dula.
Lakini Nzidole nikwambie kitu, wakati wewe unajitetea, bana unaelewa kwamba ni kwangu hapa?
Dula wewe bana, sikia bana. Wewe hizo sheria zako hizo unazotaka kuzileta wewe, si kama mimi nani, hizo sheria zako unazotaka kuzileta wewe kama Torati ya Musa. Hayo mambo achana nayo. Umeelewa? Kwa sababu mimi mambo ya ushuzi ni vitu vidogo. Umeelewa? Kwa sababu wewe unajua Dula iko hivi. Unajua sisi binadamu siku zote mtu anapokuwa analala Dula, lazima mwili uwe wazi. Kila kiungo kinafunguka wa. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi jua vitu ambavyo vinatoka usiku. We mbona mimi unanipiga mabusu siongei Dula? Au kwa sababu ni kwako baba ya uyaoni?
Mimi tu kukupiga busu tu mara moja ndio unaunung'unika. Si kwangu. Hapa ni kwangu. Yaani wewe unatakiwa unipatishe mimi ninachotaka mimi kwa sababu hapa ni kwangu mimi. Kwa hiyo ukipigwa busu unamezea. Ukiona nimekushika kiuno unamezea. Ni usingizi.
Ah. Dula hapo sasa wewe unaleta madharau kwa sababu wewe huwezi ukanishika mimi kiuno mimi nikameza. Wewe unaweza kumeza. Wewe ikiingia unameza.
Sasa wewe Nzidole si unataka kunipangia kwangu? Kwa hiyo mwenye nyumba unampangia.
Ah, hata kama ni kwako bana Dula, sio manyanyaso kama hayo bana. Mimi swala la kukoroma hilo ni swala dogo tu lingine tu. Mbona au kama vipi unatafuta hata redio Tena sasa nikupe mchongo kwa sababu unaweza kukuta hata saa nyingine na wewe siku umekaa gengeni pale ukapata pisi ukaja ukaileta ndani. Tafuta sabufa. Umeelewa? Kwa sababu Dula wewe kuna siku najua tu utapata demu pale gengeni atajichanganya pisi utaileta huko. Wewe utawakela majirani, ukikuta wewe mtoto anajua kuimba kidogo tu. Wewe utazalilika Dula, lakini utakuwa umezuia vingi. Utazuia mkoromo wangu mimi, utakuwa umezuia na nini? Na kelele za majirani. Itakusaidia.
Kwa mimi niwe nawasha sabufa kwangu, wewe unanikolomea kwangu, unanijambia kwangu, afu na sabufa niwashe ya kwangu.
Mimi kama leo nitatafuta za gundi, kama unaona nakoroma. Wewe ukiona kama una gundi, nikikoroma sana bana. Naweza nikakoroma hata na kipwinto mimi sawa tu. Lakini sio nanilia uninyanyase kama hivyo.
Inabidi hapo sawa. Hapo sawa. Na dawa ya mswaki usu una nanili unamegua hivi. Tulia huku mwisho, shika mwisho, vuta taratibu. Nishaanza kukuona wewe ushaanza kupazoea huko.
Ah.
Kwa fuata utaratibu.
Dula manyanyaso.
Fuata utaratibu.
Sikia. Umesikia sasa Dula?
Fuata utaratibu Mzidole.
Umesikia? Kwa sababu vitu ni vitu vidogo. Mimi na wewe ni wanaume ambao tumetoka mbali. Tunaweza tukasaidiana mambo madogo. No. Ngoja nitandike godoro vizuri. Tuweke haya, mimi na wewe tutayaongea. Dula.
Wewe unatafuta kautemi.
Dula mageto.
Wewe unatafuta kautemi wewe kwangu wewe.
Dula
Wewe una kautemi wewe unakatafuta kautemi.
Kipenzi changu mimi, kipenzi changu mwenyewe. Ah, siku hizi unapendeza, yani nywele, shadow. Ah, imekaa mahala pake. Wow, toba. Ah, mtoto eh. Ah. Aisee, yani mpaka moyo wangu unadunda ti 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 ti. Sasa bwana kipenzi bwana, mimi nimerudi. Kipenzi chako handsome boy wako, nimeamua kurudi nyumbani. Nimeamua kurudi nyumbani bwana. Najua nimekukosea, nimefanya mengi mabaya, lakini bwana wewe mwanamke, superwoman, mwanamke mwenye nguvu kabisa.
Najua nilofanya mimi kwa kosa chochote unaweza kunisamea kipenzi changu. Najua nimekosea na nimetukana mamba kabla sijavuka mto. Nikajua kama siwezi kurudi nilipotoka. Sasa nikaamua nirudi kwako kipenzi. Naomba unisamee. Maisha yamenipiga. Nimepigika kinoma. Naomba unisamee kipenzi, turudiane kama zamani.
Unajua nimetulia, tunakuona unabwabwanya mineno kibao, nimetulia na kutizama. Yaani nikajua hata chizi mgeni kahamia kwenye umtaa, kumbe wewe. Kweli kuisha kupo. Haya. Kwa leo ndo unajua kama ulitukana mamba kabla ya kuvuka mto. Sasa sikiza nikwambie. Hapa unavyoniona huko nilipotoka nishapita. Yaani wewe kuwa na mimi tena hiyo haiwezekani. Mwenzako ninajibaba langu hapa mtaani, najua kunisina, ndio maana unaona kigenge kimekuwa. Naona na kilichokurudisha wewe ulivyoona hichi kigenge kimekuwa, uje hapa ule ule. Kwa taarifa yako, huna nafasi tena.
Kipenzi, yani mimi hapa jinsi nilivyo, wewe mwenyewe unajua roho yangu. Mimi roho yangu safi kama mzungu. Yaani mimi niko radhi uendelee na wewe PDG na mimi niwepo. Yaani mimi sina tatizo, tukiwa hata wanaume wawili, mimi sina tatizo, sina shaka aka mtoto wa watu, sina shaka mimi yatima mapenzi. Mimi niko radhi kipenzi, uendelee na huyu na mimi niwepo kipenzi. Mimi nakupenda. Na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda, ndio maana mpaka nimeamua kurudi kwako. Mimi nakupenda bwana. Naomba unisamee.
Kweli maajabu. Tena usipoyaona ya Musa nahisi utaona ya Firauni. Ndio haya leo ninayaona. Leo kuniomba mimi msamaha. Wewe si ndio ulinikimbia siku nilipokukimbiza na yule kimada wako? Ulimuona yule ana umuhimu kuliko mimi. Ukataka uniazilishe hapa mtihani tena nichekwe. Lakini cha ajabu ndio hivyo, na kuona wewe ndio unajirejesha na ngongo zako kala wala kuja kuniomba msamaha. Sikiza nikwambie, mimi na wewe hatuwezi kurudiana. Fanya uende na mtu mwingine. Sina shida na wewe. Mwanaume gani kwanza ulikuwa unatamba unajitia mwanaume? Mimi nilikuwa nakustiri tu kipindi kile. Sikutaka uadhirike hapa mtaani watu wakucheke, ndio maana ukaishi na mimi. Ila mimi na wewe hatuwezi kuendana.
Sema wewe siku ile tu hujui. Mimi sio kama niliondoka nikiwa na akili zangu timamu. Yaani mimi nilienda tu nikiwa sina akili timamu kabisa eh. Mama yangu mwanamke, mimi niliondoka nikiwa sina akili timamu. Sio kwa akili zangu mimi nikuache wewe kipenzi. Naanzaje? Yaani naanzaje ninavyokupenda? Eh? Sio kwa akili zangu nimeondoka. Wewe mwenyewe uliona ni akili zangu zile mpaka nimeamua kuondoka nyumbani.
Ni kweli huna akili timamu na mimi nakuona kabisa, ila mimi mwenyewe sina akili timamu kama wewe. Ila utofauti wetu, mimi nina vyeti nimehifadhi ndani, ila wewe vyeti huna. Kwa fuata vyeti vyako kule uje navyo. Hapo ndo nitaamini kweli wewe huna akili timamu, umehitimu milembe. Hivi hivi hapa haiwezekani. Tena fanya uende usije nikakujazia nzi hapo, unasikia eh? Fanya uende usiniharibie siku. Leo nimeamka vizuri. Nimeota ndoto njema na okota hela. Na sikujua hata mikosi kaitanijia namna hii.
Mimi kuhusu vyeti kipenzi, mimi nitatafuta hivyo vyeti ujue kama mimi sina akili timamu. Kumbe wewe naye huna akili na mimi sina akili, wote machizi. Basi tuendelee tu kukaa wote chizi mwenzangu. Eh? Kipenzi, naomba unisamehe, wewe mwenyewe unajua jinsi gani mangapi umeniahidi eh? Na ulikuwa unasema mimi ndo handsome boy wako, hakuna mwingine, hakuna mwanaume unayempenda katika hii dunia zaidi yangu. Ndio mimi nimeamua kurudi nyumbani, kipenzi chako, wahuba, waubani, nimeamua kurudi nyumbani kipenzi. Basi fanya tu yaishe kipenzi changu mwenyewe.
Kwani tuletea fujo lakini? Au unataka saizi hapa nijaze watu hapa ndo wajue kuwa sikutaki? Kila mtu hapa ajue kama wewe sikutaki, si ndio? Unaondoka uondoke?
Sasa kubwa gani mimi nilolifanya mpaka unashindwa kunisamehe kipenzi? Naomba unisamehe. Wewe umeniahidi mangapi? Eh? Wewe umeniambia mimi huwezi kuishi bila mimi. Wewe si umeniambia hivyo? Si kuniambia mimi huwezi kuishi bila mimi wewe. Sasa unaishi vipi mimi nipo? Ndio nimerudi hapa. Sasa nitaenda kutafuta vyeti.
Tusiharibiane siku, nenda huko urudi na vyeti vyako kama ushahidi.
Kipenzi. Wewe nionee huruma mwenzako. Wewe angalia, nionee huruma mwenzio, maisha yamenipiga. Yaani simuona hata nguo hazikai kiunoni. Yaani siku hizi hata nikivaa chupi ya mtoto inanishuka. Maisha magumu kipenzi, nione huruma.
Kama unahisi hizo nguo hazikaifanya uzisimamishe.
Sawa bana. Mimi naondoka, handsome boy wako naondoka.
Mansamboyo akiitwa naona naitwa. Mwanaume gani mfupi kaa nukta, nilikustiri tu kwa kipindi kile. Nilikosea njia.
Dada nayo hujapoa. Soko kumchamba kule.
Unachezea mimi we mkoloni wa zamani? Ha? Mimi nimrudie yule mwanamume mfupi kaa kitunguu, naenda naye wapi? Nilimstiri tu kipindi kile. Ha, vitangu sio ndogo.
Ila ungemwonea hata huruma.
Nimuone huruma. Alokuambia wanajeshi wa zamani tunapigwa hizo nani? Hapa mambo winja winja. Asamehewi mtu. Niende naye wapi sasa hivi bwana, riziki zangu zishaanza kufunguka. Ha? Nijitie mikosi.
Eti mwanajeshi.
Kiukweli hali ya nyumbani kwangu kidogo imekuwa ni tia maji tia maji. Yaani nina wakati mgumu sana. Yaani natamani hata kama vile nitoke, niende nikakae mbali tu na hapa. Yaani ninaiona kwangu labda inaweza ikawa ni ahueni. Kwa sababu ndani kwangu ni matatizo, yani kila siku hayaishi. Mama naye kanijia hapa ni shida tupu. Yaani nashindwa hata nikae katika mazingira yapi.
Aisee, pole sana ndugu yangu. Yaani ukisikia mitihani ndio hii hapa. Kuna muda Mungu anakupa mitihani ili mradi uweze kuivuka. Sasa usikate tamaa. Kikubwa wewe kumwangalia bi mkubwa, alafu muangalie na Mwasi, maana wote kwako ni watu muhimu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sikia, kitu ambacho wewe hukijui brother, hapa nani mamangu huyu yupo sawa, lakini mamangu ampendi yule Mwasi, ampendi kabisa yani. Yani ampendi completely. Hivi unajua ampendi brother, kiasi cha kwamba inafika hatua anamfanyia vitendo vya ajabu brother, vingine havisemeki. Sasa hiyo kitu inanitia mimi stress, yani inanifanya inanichanganya brother, nachanganyikiwa, nifanye nini? Sasa anyways, okay, sasa nifanye nini? Lakini sasa anyway, nimfanyie nini mama ili na yeye basi apate kuridhika, awe ni mama ambaye atadumu na vitu ambavyo mimi navipenda basi.
Pole sana tena, pole bro.
Karibu ndugu yangu bana. Karibu sana. Bana karibu.
Ndizi bei gani?
Ah, hiyo 250 ndugu yangu. Ndizi tamu sana hizo bana. Ndizi kutoka Mumbai. Unapajua Mumbai? Zimesafiri na ndege kwa kula vitu, kula vitu. Kama unahitaji nyanya, pilipili zipo.
Blaza, samahani bwana.
Niambie. Bila samahani ndugu yangu.
Hivi katika kwa mtaani mwenyeji
Mimi ni mwenyeji. Mimi ni mwenyeji sana. Hakuna kijana hapa mtaani ambaye asiyenijua.
kuna mtu namtafuta.
Ah. Unafuta ni umesema?
Anaitwa Mzidole.
Ah, Mzidole. Sawa sawa, ehe.
Mzidole mimi ni mshikaji wangu. Namtafuta, kwa hiyo tu namba zake yenyewe nilizipotezaga.
Ah, ni mshikaji wako. Huyo Mzidole, na sio geni. Na mimi mwenyewe nasikiaga tu watu wanamuita Mzidole, Mzidole. Ila simjui, najuaga hilo jina. Ni maarufu kama mimi. Ni maarufu kama mimi. Lakini kama sijawahi kumuona mtu huyo.
Unanisaidiaje sasa kumpata huyo mtu?
Ah, basi mimi nitaulizia vijana wangu. Kwa sababu mimi vijana wanakujaga sana hapa, wengine wanazimaga mageto, wengine wanakujaga kunililia shida, maana mimi ndo kontawa hapa mjini. Kwa mimi ndo nishatoboaga yani. Mimi ndo wananisikilizaga mimi. Yani mimi nishatoboa kitambo. Kwa hiyo wanakujaga hapa, nitawaulizia vijana wangu. Nikipeleka jina kwa vijana wangu wataniambia ni nani.
Basi kuingia basi nitarudi tena hapa kwako tena.
Ah, lakini hujalipia ndugu yangu, hujalipia. Yani usisahau pesa bro. Kwenye hela tuwe makini eh. Tuongeze umakini kwenye hela. Leta hela yangu bwana ndugu yangu. Zidole, Zidole. Ndo haya haya. Lakini huyu jamaa naye huyu jamaa huyu shaniuzia kesi. Sasa hapa yani Zidole sio ni msinichi. Sio ni kamsinichi tu. Nipate hela labda majamaa yana hela. Zidole huyu mwisho mwisho huyu namkataa. Mkataa kabisa huyu. Wakileta hela nzuri, mbona namsinichi huyu Mzidole. Mzidole umeisha, ngoja ije hela. Mzidole.
Huko ndiko wanakokaa machizi wenzio. Mule ndani tunakaa watu sisi wenye akili timamu. Sijui unanielewa? Usinikodole kodole macho. Wewe nenda huko, wewe umekaa pale gani wewe kazi yako kumtesa tesa mwanangu, tukirudi mwasi ha. Mwasi he, ukipewa kitu hii. Sasa nenda huko ukatafute vya jalalani. Mwanangu afanyi kazi ya kumlisha mwenda azimu kichaa kama wewe. Sijui mchawi wewe. Sasa nendaga huko ukakutane na wenzio. Huko ukalale vichakani. Yaani utajua wewe. Eti nyumba nzuri kama ile mwanangu amejenga kwa jasho lake. Alafu analala chizi. Sio mimi niliyemweka Martin miezi 9 tumboni. Hebu nendaga usiniangalie. We koma kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Wewe sijui vipi? Hebu nenda huko usinifuate mimi. Mimi unanijua wewe mpaka unifuate. Nani yako mimi? Mpumbavu mmoja.
Fumbo mufumbie mujinga, mi mwerevu tajisumbua. Kitendawili tega, siri ya mapenzi moyo ndo unajua. Nimeshakuwa bayana zuri nalijua, mama ni mtu mzima sasa, na ndo kichwa cha familia. Haya, yeah. Nikisema nisuse, ukweli Mungu ndo anayejua. Huruma yake ishuke, ya familia yananizingua, yananizingua.
Kachumbali.
Abe mama.
Nilikuleta hapa au nimekuleta hapa kwa kazi mbili tu. Hii ya kwanza mimi brigedia nimeshaimaliza. Yaani nimeshaitekeleza kabisa. Umebakia wewe sergeant. Na kazi yako wewe ni kumtega Martin awe wako. Sikukuleta hapa kiujinga ujinga tu. Nilikuleta hapa sababu ya wewe nimekuchagua mimi kutoka moyoni mwangu uwe mke wa Martin na sio wale vichaa. Lakini mwenzangu naona wewe bado upo upo tu, unakula, unakunya, unalala, unakula, unakunya, unalala. Basi wewe kushoboka shoboka kula tu. Mimi sijakuletea hicho.
Lakini mama,
hakuna cha lakini. Tena utulie kama moja unisikilize hapa. Leo nimeingia gharama. Umesuka hizo nywele. Mzuri tu. 10,000 hizo nywele nikwambie. Sasa ule wako aje Martin mara mara wewe. Wewe. Nimekuleta hapa kazi hii moja tu. Mapozi ya nini? Mtoto wa kike? Wewe mwenyewe ujitazame kutwa kigauni bululu bululu bululu, utafikiri unapika uji nani msikiti wa Kongolo. Kweli? Ha! Wewe vaa nguo za kumtega. Yaani vimini. Ile za kuweka hapa afu vitovu nje. Yaani hapo Martin achezi mbali. Mimi nimekupenda ujue mwanangu. Nafanya yote haya kwa ajili yako. Jembe baya bama. Jembe baya mama. Utaenda kulima. Sio unielewa hapo?
Nimekuelewa mama.
Ya familia. Haya ndo ya familia. Haya wameniweka mtu katika masodo, wananishambulia vibaya. Ya familia. Haya ndo ya familia.